Hey guys, Bwana Yesu asifiwe. For the Christians, for the Muslim, salamu alaikum. My name is Witness Kadzo. Welcome to my YouTube channel. Today is Sunday. Let's pray before I start. Bwana Yesu, ninasema ni asante kwa ajili ya majira haya na wakati na majira ya mfalme amani. Nimekuja mbele zako nikiwa kama nimekutenda dhambi, mimi ni mchafu. Bwana Yesu, tusamee, mfalme amani, tutakase. Mfalme amani, ninapoenda kunena neno la leo, mfalme amani, likapate kufanyika. Bwana Yesu, baraka kwa vijana. Bwana Yesu, tufungue, tubariki, hata ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Heshima na utukufu na adhama ni kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo Jehova Shama naomba sana kuamini. Amen. Please concentrate to this word that I'm going to have with you guys. It is a wonderful Sunday that God has given me this gift to share it with you. I don't know how to say it, but God will help me and will guide me to this I'm going to say. Na kabla sijaanza kusoma, ningependa chenye ambacho nitaenda kusoma ni venye utajuaje
Kumtumikia Mungu.
Kumtumikia Mungu si lazima uwe mkubwa, uwe kijana, uwe mzee, uwe msichana. Please concentrate to this word. I'm going to read Jeremiah chapter 1 verse 4. Okay, I'm going to read about Jeremiah, the call of Jeremiah. The word of the Lord came to me, saying, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. As sovereign Lord, I said, I do not know how to speak. I am only a child. But the Lord said to me, do not say, I am only a child. You must go to everyone I send you to and say whatever I command you. Do not be afraid of them, for I am with you and will rescue you, declares the Lord. Then the Lord reached out his hand and touched my mouth and said to me, Now I have put my words in your mouth. See, today I appoint you over nations and kingdoms, to uproot and tear down, to destroy and overthrow, to build and to plant. Hapa tunamwona Jeremiah akiwa anaitwa na Mungu. Mungu anataka kumtumia aende akafanyie kazi. Sasa hapa Jeremiah Mungu anapomuita analalamika, anasema, Mungu, mbona unaniita? Mimi sijui hata kuongea, mimi ni mtoto. Mungu anasema, Jeremiah, kabla haujazaliwa na kabla haujafomoa katika umbo ya mamako, mimi nilikujua tayari na nilijua wewe kwamba ni kiumbe kidogo, na sasa nataka tume ili ukanitumikie. Ikiwa kama kijana, Mungu anasema hivi, Mungu anaweza kutumia mtu yoyote katika kazi yake. Haijalishi ni umri, haijalishi ni jinsia gani, haijalishi wewe uko vipi kwenu, haijalishi maisha ya kwenu yakoje. Mungu ana mpango na wewe kijana. Ikiwa leo ni siku ya Jumapili, unatakana ujishughulishe na shughuli za Mungu. Unatakana uachane na mambo yote uliofanya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. But at least itenge hii siku ya Jumapili ikiwa unaenda kanisani, wewe Mkristo, wewe Muislamu, ukiwa unaenda msikitini ili kumwabudu Mungu. At least hata kama ni kumwabudu Mungu kwa dakika 2. Hii itakupa faida gani? Mungu atakapokuja chukua watu wake siku za mwisho, akienda huko, ukianza kuhojiwa, kuulizwa maswali, wewe ikiwa mimi kama witness, wewe witness ukiwa kule ulimwenguni, ulifanya nini ili kufanya vijana tumikia Mungu? Wacha nikwambie, mimi niko na ushuhuda. Ikiwa mimi kama kijana, kwetu kulikuwa hakuna mtu aliyeokoka. Ilinisaidiaje kumtumikia Mungu? Nimejiepusha na mambo mengi katika ujana wangu. Nimesoma katika darasa la kwanza mpaka sasa nimemaliza kidato cha 4. Namshukuru Mungu kwa kunilinda, kwa kuniepusha na mipango yote ya shetani aliyokuwa ananipangia. Nimemtumikia Mungu katika ujana wangu. Sijivunii kwamba mimi ni mwema, sijivunii kwamba mimi ni msafi, sijivunii kwamba mimi ni mtakatifu, bali ni ile neema tu Mungu amenipatia kidogo ili nikapate kumtumikia yeye. Ni faida kumtumikia Mungu. Kwa sababu gani? Kule katika jamii yako penye huenda umetengwa, huenda marafiki wanashikana na wewe leo ukiwa uko nacho, ukiwa hauna kesho wanakutelekeza.
Njoo kwa Yesu leo ukombolewe. Njoo kwa Yesu leo upate faida. Njoo kwa Yesu, Yesu atakufungua, Yesu atakupenda kila wakati, Yesu atakusaidia ikiwa unacho, ukiwa hauna, leo na hata milele. Mungu atakuwa pamoja na huenda utamwamini, utampenda, utakuwa naye wakati wowote katika shida na raha, utakuwa unaomba kila wakati ukiwa katika shughuli zako, ukimwomba Mungu atakufungulia milango na madirisha. Ushuhuda mwingine, niko na nyanyangu. Nyanyangu alikuwa anajishughulisha na mambo ya kishirikina. Leo hii katika kumtumikia Mungu imeniletea faida namna gani? Ameokoka katika kanisa na New Life. Welcome to my YouTube channel again. Thanks for watching this video. Niko na mwenzangu nataka kumkaribisha, anacho atakachoambia. In Jesus name, may God bless you.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana
Katika hali hii ambayo tunayoishi ngumu, katika hali hii tunayoishi ya maradhi mengi, ninawasihi vijana kulitii na kulisikiza neno la Mungu.
Thanks for watching this video. May God bless you.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Oh. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Umeomba sana ewe ndugu yangu na dada yangu, umefunga sana na kuomba ewe ndugu yangu na dada yangu, umelala mlimani, umekesha kanisani, oh, na hapana jambo linaloonekana maishani mwako. Oh, oh. Usikate tamaa, usife moyo, atatenda Bwana kwa wakati wake. Najua Bwana atatenda, atatenda. Bwana oh, atatenda. Mimi najua kama imechukua muda, oh, najua Bwana atatenda. Ulioanza nao wameinuliwa, umebaki pale uking'ang'ana. Uliosoma nao wameinuliwa, umebaki pale uking'ang'ana. Zidi na kuomba, usiache ibada. Wakati wako ukifika, mpendwa, utainuliwa, usife moyo. Najua Bwana, najua atatenda. Najua Bwana atatenda. Hata kama imechukua muda, mimi najua Bwana atatenda. Israeli walisubiri kwa miaka mingi watoke kwa Farao, mateso mengi na kazi ngumu bila chakula, lakini Bwana kawakumbuka, kawatoa huko hadi Kanaani. Wakati wako ukifika, mpendwa, utainuliwa, usife moyo. Najua Bwana, najua atatenda, nasubiri Bwana atatenda, atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Mimi najua Bwana atatenda, najua Bwana, mimi najua atatenda, hata kama imechukua muda, sikati tamaa, atatenda, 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 hata kama imechukua.